Ibn Hajar al-Asqalani ambao anajulikana ni Amirul Mu'minin fil Hadith amesema maneno, baadhi ya wanachuoni kwa maneno yake hayo aliyosema wameyanukuu, ambao ukienda katika kitabu An-Nafahatu an-Nabawiyya fil Fadail al-Ashuriyya utakuta maneno kama hayo Ibn Hajar amezungumza, na vitabu vingine kama kina Alama al-Ajhuri wamenukuu maneno kama haya ya Ibn Hajar. Anasema nini Ibn Hajar? Ibn Hajar anasema kwamba man sama akhira yaumi min Dhulhijja, na wanasema hii ni katika riwaya ambazo amezipokea kwa isnadi yake mwenyewe, ambaye Ibn Hajar al-Asqalani tunajua katika ulimwengu wa ulumi al-hadith yeye ni nani daraja yake. Anasema man sama akhira yaumin min Dhulhijja, mwenye kufunga siku ya mwisho kabisa ya Dhulhijja, ambayo kwa miezi yetu ya miandamo huku ni kesho, kwa wenzetu huko yaweza ikawa ni leo, kwa sababu wao walitangulia kuona mwezi, sisi tulikawia huku kuona mwezi. Na inaweza ikawa pia isiwe akhir 29 ikawa ni 30. Kwa hiyo ile siku inakusudia ya mwisho katika Dhulhijja. Wa awwal yawmin min al-Muharram, maana kwamba hiyo ni siku ya mwisho katika mwaka mzima na siku ya mwanzo kabisa katika mwaka mpya. Anasema wa awwal yaumi min al-Muharram, na siku ya kwanza katika ule mwezi wa nini? Wa Muharram. Mtu akiwa amefunga namna hiyo, ja'alahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anamjalia mtu kama huyu, lahu kafara, anakuwa anapata kusameheka, kufutiwa, kufanyiwa kafara yale yake mapungufu, muddata 50 sana, muda wa miaka 50. Sasa mara nyingine hauishi ukafikia hivyo, wengine uishi ukafikia kwa fadhila kama hizi unapata kwa kufunga awal. Sharti zako ufunge siku zote mbili, ufunge akhir min yaumi min akhir sana min Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi wa mwisho katika miezi 12 ya mwaka wa Hijiria katika mwaka wa Kiislamu, na mwezi wa kwanza kabisa katika mwaka wa Hijiria ambayo ni Muharram. Ukafunga hizi siku mbili, basi wewe unapata malipo na kufutiwa madhambi ya miaka hiyo, miaka 50. Akaendelea kusema katika riwaya hii kwamba wasaumi yaumin min al-Muharram, na funga moja tu ya siku ya ile Muharram, ya mwezi huu wa Muharram. Ndio maana kama mwezi huu ni miezi bora katika ile miezi mitukufu, ila arba'atu hurum minha arba'atu hurum, uliokuwa daraja yake ya juu. Na hii ni formula ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa anachagua vitu kisha akajalia kwenye kile kitu kuna kitu tukufu zaidi zaidi. Kachagua mitume akamfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume bora. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum rafa darajat, minhum man kallamahu Allah, minhum man rafa darajat. Kwa sababu hiyo ni formula ya Mwenyezi Mungu, amemfanya Mtume Muhammad daraja ya juu. Amechagua miezi maalum iko daraja ya juu. Ndani ya ile miezi pia kuna mwezi mmoja uko daraja ya juu. Amechagua siku moja iko daraja ya juu ambayo ni siku yetu ya Ijumaa maarufu, ni Eidul Usbu. Kwa hiyo hii ni formula ya Mwenyezi Mungu katika kuvitukuza vitu, na hii ni fadhila wa man, bas ni kwa fadhila yake na kuneemesha kwake, wala hajaombwa wala hajaangalia nadhari ya gani. Kwa sisi ummati Muhammad ndio maana tukaambiwa kullukum tadkhuluna aljanna, nyote nyinyi mtaingia peponi illa man aba, isipokuwa ambaye alokataa. Masahaba wakastaghrabu wakasema, man aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi? Kwa sababu ndio kwenye mambo mazuri hapa duniani tu tunashindaniana kupata mambo mazuri, kila mtu anapigania apate hali nzuri. Sasa huko peponi naambiwa ndo la udhnu sami'at wala khatara fi khatri bashar qat, wala haikuweza kupita fikra yoyote katika mafikra za kibinadamu kwamba ndio itakuwa sawa na huko peponi. Sasa inakuwaje mtu akataa akasema naam, yule ambaye atakayefuata yale niliyokuja nayo dakhala aljanna, ni Kuja nayo ataingia peponi, na mwenye kuyaacha na kuyapuuza na kuja nayo ataingia motoni. Kwa maana fadhila nyingi tumewekewa, mambo kidogo ukifanya, na hasa umma huu, umma Muhammad, ummati Muhammadia umepewa mambo mengi sana ya fadhila. Kwa hiyo kwamba na hiyo pia tujitahidini. Ndio maana tulikuwa tunasema siku kidogo kabla kwamba wale wenye taufiki, wama taufiki illa billah, wale waliopata taufiki wamejaliwa kupatiliza nafasi kama hiyo, wale wasiopata basi. Kwa hiyo tunakumbushana mambo kama hiyo kwamba kufunga mwisho wa siku ya mwaka na kufunga siku ya kwanza ya mwaka katika hii mwaka wa Kiislamu wa Hijiria ni fadhila kubwa sana. Wa saumi yaumin, na kufunga siku moja tu minal Muharram, katika huu mwezi wa Muharram, bisaumi 30 yauman, inakuwa sawa umefunga siku 30, saumu moja katika huu mwezi wa Muharram, sawa sawa umefunga siku 30, fadhila juu ya fadhila, tuhurun ala tuhrin, yani utohara juu ya utohara. Tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, tumeingia katika miezi mitukufu, tumeingia katika ibada ya hija, tunaingia sasa katika mwaka mpya ambao ushajifanyia hesabu zako, na ndio kipindi kizuri sasa kwenye yale mapungufu ya mwaka mzima yaliyoteleza teleza, unaanza na mwanzo mzuri, na peji ikianza kwa usafi, rajaa kwamba yaendeleao yawe masafi. Hiyo ni kipengele cha nini? Kipengele cha utukufu wa mwezi kama huu.